Na kaimu kiongozi wa chama cha ODM Professa Anyang' Nyong'o ametoa hakikisho la mikakati madhubuti ya kuimarisha chama hicho anapochukua hatamu za uongozi kutoka kwa Raila Odinga ambaye ameelekeza azma yake katika kampeni za uenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika. Nyong'o amesema chama cha ODM kimestahimili mengi na kinaweza kuwa bora zaidi, huku akiwarai viongozi na wafuasi wa chama hicho kuzingatia malengo ya chama. Nyong'o ambaye ni gavana wa kaunti ya Kisumu pamoja na maafisa wengine wa chama hicho vilevile walipuuzilia mbali madai kwamba mrengo wa upinzani umejiunga na serikali ya Kenya Kwanza, akisema chama cha ODM kinadhamiria kuunda serikali mpya baada ya uchaguzi mkuu ujao.
I'm confident that the people who are here will work together not to disappoint the party leader in the building of this party, in the salvation that we need for this nation, so that every Kenyan, wherever he is, feel that he or she is a Kenyan, entitled to good life, entitled to justice, entitled to dignity, entitled human recognition. ODM! ODM!
We have to realize that over the last more than 20 years, heading to 30 years that ODM has been around, ODM has been the solid foundation on which Kenya is resting on. Other parties come and go, ODM is there to stay, and we have to continue to build ODM. And I think that is what we're looking forward to our acting party leader doing.
This is what we have. This is our house. This is what we will build. We are not confused at all. ODM stands alone as a party that is a movement for the people. We are social democrats. We will speak for the people. We will stand with the people. We will move with the people. And we will stand under the guidance of Raila Amolo Odinga, having left for us now Peter Anyang' Nyong'o.